Na katika halmashauri zetu tunafarijika kwa kazi kubwa na nzuri inayofanywa na vyombo vya dola. Jambo la pili, nimekuja tu ili tukumbushane mimi na wenzangu kwamba mimi kama mkuu wa mkoa hapa juu yangu nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Hao wenzangu nao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hoja yangu ya pili tunayokumbushana ni kuhakikisha tunakuwa na wajibu wa moja kwa moja wa kulinda usiku na mchana usalama wa rais, ambaye pia ndiye amiri jeshi mkuu wetu. Huyu mtu tunamlindaje? Inatokea watu wana kwenye mitandao ni kubwabwaja matusi na vitu vingine vya namna hiyo. Inatokea mahali popote vikosi kazi kadhaa visivyotakia mema taifa letu kupanga njama za kuharibu amani ya nchi yetu, kuchafua taswira ya kidiplomasia katika nchi yetu. Sasa vyombo vya dola mmekwisha hapa kulinda masaa 24 usalama wa raia, usalama wa mali zao, lakini na usalama wa amiri jeshi mkuu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la tatu la muhimu amelizungumza kidogo mkuu wa wilaya, tunakumbushana kwamba taifa letu sasa tarehe 27 mwezi wa 11 2024 linaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hapa hatuombi vyombo vya dola vikasaidie kubadilisha matokeo. Hapana. Tunaomba vyombo vya dola viwe imara zaidi ili matokeo yanapotangazwa kwa mtu ambaye hatakubali na wakati ni kweli amefeli, basi ashughulikiwe kwa mujibu wa taratibu. Hilo tu, yani hivyo tu, wala hakuna kitu kingine. Kwa sababu hizi 4 R's ambazo Mheshimiwa Rais anazungumza, resilience, reforms, vyote hivi kuna muda reform huwa haiwezi kwenda kwa lugha nyepesi. Unataka kufanya mabadiliko, lazima kuna wakati kamkono ka nguvu kanahitajika ili mtu aweze kubadilika. Kwa hiyo hizi 4 R's za Mheshimiwa Rais ambazo zinatajwa, watu wasitafsiri kwamba sasa bunduki haipo, bomu halipo, maji ya washawasha hayapo. Huwezi kujenga namna hiyo. Resilience, rebuild, na masuala mengine yote. Hivi vitu vyote vipo kwa sababu tunajua kwenye kurebuild, kwenye kureform lazima kuna watu hawatakubali. Sasa kama hatakubali ufanyaje? Lazima wanatumia staili nyingine ili kumtengeneza utamaduni unde. Tunasema artificial culture, ambayo at the end of the day huyu mtu anaanza kubehave kama vile ni tabia yake, mwisho anaizoea, inakuwa ya kwake. Jambo la nne, ZPC, hivi vifaa leo ambavyo tutavitoa, supporters wangu wakubwa ni hawa wakuu wa wilaya, ni hawa wakurugenzi wote. Wakurugenzi hapa, kila niliyemuomba amefanya kama nilivyomuomba. Kwa hiyo yote hii ni kwa sababu ya taswira nzuri. Kwa hiyo ZPC hapa nje leo kuna pikipiki 32. Hizi pikipiki 32, jeshi la polisi litachukua pikipiki 30. Halafu vyombo vingine hivi vya dola bado kuna pikipiki ambazo zipo kwenye manunuzi leo zimeshindwa kufika. Tutakwenda kuzikabidhi kwa fezi ya kwanza pikipiki 5 5, alafu baada ya hapo tutaendelea na masuala mengineyo. Lakini vile vile kutakuwa kuna kompyuta ambazo pia zitakuja ili angalau kusaidia jeshi la polisi liwe kwenye IT zaidi. Nafikiri siku hizi mnafahamu kuna mambo ya digital economy, si ndio? Lakini vile vile kuna mambo ya digital marketing. Leo mnazungumzia kuongea na raia. Uweze ukawa unazungumza na raia kwamba wote lazima uwafikie. Unakwenda tu kwenye mifumo hiyo ya artificial intelligence na mambo mengine yote yanaendelea. Kwa hiyo hapo napo tutafanya hiyo kazi kabla ya mwezi wa 12 ili kulifanya jeshi letu liwe kwenye mtandao na liwe kwenye usasa zaidi.
Sisi askari pamoja na idara ambazo zipo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Endelee kukuahidi kwamba tutatimiza majukumu yetu ya kikatiba na kisheria ya kuhakikisha kwamba usalama unazidi kuimarika katika maeneo yetu, lakini ikitokea bahati mbaya kuna matukio, basi tutapeleleza haraka, kusanya ushahidi na kushirikiana na mamlaka zingine kuona kwamba tunafanikiwa katika kuweka wananchi wa Dar es Salaam kuwa salama, ili shughuli zingine za kiuchumi, shughuli za kisiasa na shughuli za kijamii ambazo zipo kisheria ziweze kufanya kazi zake sawa sawa. Tunatambua kwa kifupi malengo ya kusanyiko letu hili. Pamoja na mambo mengine, tunaamini wewe na viongozi wengine na wadau wengine, Smart Partners, wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sana maelekezo na hotuba za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na masuala ya kiusalama. Pamoja na mambo mengine, kumekuwa na maboresho makubwa sana kwenye idara zetu, lakini kwenye majeshi yetu katika masuala ya nyenzo za kutenda kazi za kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia mafunzo mbalimbali. Malengo makubwa ni kuona usalama unaimarika. Leo hii nina hakika upo kwenye nafasi kwa kushirikiana na viongozi wetu katika wilaya, katika ngazi tofauti na wadau mbalimbali, kuona kwamba mnaunga mkono hotuba ya Mheshimiwa Rais, lakini na maelekezo mengine mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kiusalama.